Vipi? Karibu sana tujuzane taarifa mbalimbali. Hii ni taarifa njema kwa mashabiki wa soka, mashabiki wa timu ya Yanga juu ya beki ambaye ana sifa nyingi sana, beki mrefu, lakini tayari ashapewa jina kwamba huyu ni beki la CHAN. Ashatua Tanzania kujiunga na kikosi cha timu ya Wanajangwani. Mlinzi mpya wa Yanga Mamadou Doumbia amewasili Tanzania usiku wa kuamkia leo na tayari ni kujiunga na kikosi cha Wanajangwani. Beki huyu hatari, mrefu, mwenye sifa nyingi sana amepokelewa usiku wa kuamkia leo, lakini punde tu baada ya kupokelewa akawa amepelekwa hotelini kwa ajili ya mapumziko, lakini yupo tayari kuendelea na sakata la kuhakikisha Yanga inatwaa ubingwa msimu huu. Hii ni taarifa njema sana. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, tuambie umefurahia kiasi gani kuona beki mpya wa Yanga Mamadou Doumbia amewasili nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo, tayari kuungana na wenzake ambao wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo huu ambao Yanga watacheza na Ruvu Shooting utapigwa Jumatatu Januari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ndiye aliyempokea beki huyo kisiki aliyetokea Algeria ambako alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Mali inayoshiriki michuano ya CHAN. Baada ya kukamilika kwa usajili wake na Yanga, Doumbia alipoteza sifa za kushiriki michuano ya CHAN inayohusisha wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani ya nchi. Shirikisho la soka la Mali limempa baraka zote kusafiri nchini kujiunga na timu yake mpya ya Yanga. Doumbia yuko mjini tayari na baadaye nadhani tutawaletea zaidi kuhusu kile ambacho atakizungumza, mengi kumhusu yeye pia. Kikubwa ni kwamba tu usicheze mbali na sisi, najua mengi atazungumza. Wacha kwanza apumzike huko hotelini. Akipumzika najua atakuwa na mengi ya kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa soka wa timu ya Wanajangwani. Kituo kinachofuata ni Ruvu Shooting. Tutegemea kumuona Mamadou Doumbia katika mchezo huo. Mchezo ambao unafuata wa Yanga ni wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting ambao kama nilivyokuambia hapo awali utapigwa Jumatatu Januari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo utapigwa majira saa 1 usiku na huu utakuwa ni mchezo wa pili kwa ligi kuu kwa mwaka 2023, wananchi wakihitaji ushindi kwa namna yoyote. Na kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi anaendelea kuwanoa vijana wake ambapo mazoezi yanafanyika mara mbili kwa siku. Huu ni mchezo ambao utakuwa bora sana kwa Yanga ambayo imekamilika, baadhi ya nyota waliokuwa majeruhi wakirejea na pia wachezaji wapya waliosajiliwa msimu huu wakiendelea kuonyesha ubora wao, lakini pia beki la CHAN Mamadou Doumbia akiwa amewasili na tayari tunaweza tukamuona kwenye mchezo huu. Wengi kama nilivyosema wanatamani pia kumuona mshambuliaji mpya Kennedy Musonda ambaye alicheza kwa takriban dakika 30 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ihefu FC. Musonda alipoingia mchezo ulibadilika na kasi ya mashambulizi iliongezeka kwa Ihefu FC na walinusurika kufungwa magoli mengi sana. Beki la CHAN Mamadou Doumbia limetua. Mengi kuhusu yeye, mengi yanayomhusu na vile ambavyo atazungumza nitakujuza hapa. Kaa karibu nasi, cha kufanya ni kimoja tu, subscribe ili usipitwe na mengi ambayo nakuwa nimekuandalia.